Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anshaa al-aba al-akbar min turab wa akhraja dhurriyyatahu min at-tara'ib wal aslab wa 'adada al-'asha'ira bil qarabati wal ansab wa an'ama 'ala al-ulama'i bil ilmi wa 'irfani as-sawab wa ahsana tarbiyatahum fi as-siba wa hafidhahum fi ash-shabab ورزقهم ذرية نرجو بوجودهم وفور الثواب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أما بعد. Waja wa Allah, namshukuru Allah ambaye kamwanzilisha baba yetu mkubwa kwa udongo, kisha akawatoa wanaye kupitia sehemu na njia mbili, mgongo na kifua, kwa mwanamke na mwanaume. Allah tabaraka wataala, shukrani za kwake kwa kweli kwa kuwapa watu nguvu na kwa kuwasapoti watu ulimwenguni kuendeleza mambo yao kwa ukoo wao na familia zao na watu wao wa karibu. Pia ningali na muhimidi Allah kwa kuwaneemesha ulamaa ilmu na kujua sahihi zidi ya batili. Pia namshukuru Allah kuwalinda ulamaa katika utoto wao, hawakufanya yale ambayo wanayafanya watoto na kupoteza wakati na kucheza. Kisha sisi alhamdulillah tukajizolea vitabu na ilmu kwa juhudi yao hiyo, kama jinsi mtavyoona kwenye maisha ya mwandishi leo. Shukrani za kwake Allah kawalinda ulamaa kwenye ujana, hawakuingia kwenye mambo ya uovu na ufisk kama jinsi inavyokuwa desturi ya vijana wengi. Ujana ni maji ya moto, bali ni kipengele cha wenda wazimu. Shukrani za kwake Allah ambaye hakuwaacha ulamaa hivyo hivyo kama ruhubania. Mashekhe katika huyu wakati wetu, washekhe katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hakutaka waishi kama mashehe wa Kiyahudi na Kinaswara, mapadiri wasiooa, wasiokuwa na watoto, lakini mashekhe wetu Allah tabaraka wataala kawaruzuku wake bali wengi na watoto wengi. Tunataraji kuwa kwa watoto hawa ulamaa wawe na urithi miwili. Wao waliacha urithi miwili, urithi wa vitabu na urithi wa watoto. E Allah, nijalie mimi ni mwenye kusali na watoto wangu. E Allah, kubali dua. Allah, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na waaminifu, hasa hasa siku ya hisabu. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, leo tunaendelea na Ibn Jauzi rahimahullah. Naam, kitabu chake hichi nyeti kwa kweli muhimu, kinahamasisha sana watu kumwelekea Allah tabaraka wataala na kuelekea kwenye kiyama na kujifikiria sana maisha ya baadaye kuliko haya maisha ya leo. Na haqqan Ibn Jauzi leo tutamjua ni nani. Mwanzo wa kitabu hatukumjua ni nani. Desturi inakuwaga unapoanza kusomesha kitabu au kusoma kitabu, mwandishi awekwe mwanzo kumtambulisha ni nani, alizaliwa mwaka gani, akafa mwaka gani, amechukua elimu wapi, alikuwa anasifika vipi, vitabu vyake ni vipi, alizaliwa kwenye familia ipi, na alikuwa ni bahari kwenye elimu ipi, ameishi vipi. Haya yote desturi ya kitabu inabidi kuyaleta, lakini kwa Ibn Jauzi hatukuyaleta. Muhaqiq, msafishaji wa kitabu ametuahidi akasema, mimi sintaleta maisha ya Ibn Jauzi kwa sababu ameyaleta maisha yake yeye. Kwa hiyo leo ndo pahali pake tutazungumza maisha ya Ibn Jauzi kwa ulimi wa Ibn Jauzi, akimkumbusha mtoto wake alivyoishi yeye. Na hii ni mara kidogo kwa ulamaa kuandika tarehe zao. Tunazoea tarehe ya ulamaa kumjua alimu unapitia mwingine, maana wengi wanakuwa na hesabu kwamba ni kusifu nafsi zao.
Lakini kuna wachache ambao waliona acha tuizungumze tarehe yetu isije kusemewa uongo, maana uongo katika tarehe ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo lipo tukufu Islam. Kuna ulama wengi unakutana wanawabadilishia tarehe yao, kuna watu wanawatusi uongo mtupu, na kuna wengine wanawapenda wanawazidishia ambavyo hawakufanya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana watukufu wa Islam, ikiwa utaogopea kwenye maisha yako hilo, ujitahidi kuandika tarehe yako ili uondoe shubuhati, au basi iandikwe tarehe wakati uko hai, ambapo utaipitia, labda mwanafunzi wako atakuandikia hiyo tarehe au mtoto wako ashauipitia, uichunguze, uisapoti. Na vitabu vinakuwa na nguvu ikiwa ni kwa mkono wa mwandishi au mkono wa mwanafunzi wa mwandishi au mkono wa mtu ambaye alikuwa pamoja na mwandishi. Kitabu hicho kinakuwa na nguvu sana na kiatangulizwa. Na ndio maana kama maisha ya Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah yako na uongo uongo mwingi, kwa sababu Ibn Taymiyyah yuko baina ya watu wawili. Kuna watu walimpenda Ibn Taymiyyah mpaka wakampa sifa zisizokuwa za kwake, na kuna watu wengine wakamchukia mpaka wakamkufurisha. Sasa tayari kila mtu mwenye katika hizi kundi mbili wakimwandika Ibn Taymiyyah, kila mtu anaandika kivyake. Huyu mwanampenda Ibn Taymiyyah anampa sifa zenye ana na anamtukuza zaidi, na yule mwingine ambaye anamchukia anamtupia vijungu vya kumkufurisha ili aonekane kama iko kwenye haki. Lakini tumekubali sira ya Ibn Taymiyyah kivipi? Kupitia kwa watu ambao walikuwa naye. Ukipata sira ya Ibn Taymiyyah kwa Imamu Dhahabi, hiyo ni kweli sana, kwa sababu aliishi naye, alikuwa ni rafiki yake, wanaikaa pamoja, wanasoma pamoja, wanaikaa kwenye maktaba pamoja. Ukipata sira ya Ibn Taymiyyah kwa Ibn Qayyim ni kweli, kwa sababu ni mwanafunzi wake, lazamahu kathira, alibakia naye sana. Kwa Ibn Kathir inakuwa ni kweli, kwa Imamu al-Mizzi inakuwa ni kweli. Kwa hiyo tumeamini sira ya Ibn Taymiyyah kutokamana na wale wanafunzi wake walioikaa naye, lakini ukiingia kwenye vitabu tofauti utaona wenye kumchafua na wenye kumvisha mapete zaidi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Ibn Jauzi akaamua kuandika kitabu akimuhusia mtoto wake maisha yake, kwa kuwa ndege mbili kwa jiwe moja. Kwanza mtoto ajitahidi na yeye atembelee maisha ya baba yake. Pili mtoto yani maanake sira yake ipatikane kwa uhakika. Lakini kabla ya kuingia kwenye sira yake, kuna kaneno nimekuwa nafuata darsa liloisha kwenye rekodi. Kuna kaneno nikasikia nimepiga pancha, napendelea nikakosoe katika hili darasa la kufuata, kwa sababu katakuwa kamekosoa lile. Mtu akitoka tu lile darasa akafurahia sana lile darasa, na taban lilikuwa lizuri lile na lilokuwa kabla, inshallah biidhnillah. Na watu wameniambia sana, na hata mimi nimefuata nikaona ni ametema cheche kubwa kubwa Ibn Jauzi, na mimi mfikishaji nilikuwa nimetulia, na nadhani hili litakuwa vile vile kama zile. Basi ikiwa mtu atafuata lile la kwanza atatamani afuate la pili, afuate la pili atatamani afuate na hili, ndio tumakosa tunakosolewa. Na mimi napendaga sana kama jinsi waandishi wanapoandika kwenye kitabu, ukipata kosa kwangu nione mbio mbio nilisahihisha, kwa sababu hizi rekodi zinabaki miaka na miaka, na hii elimu ni amana, na mwanadamu ni mwenye kukosea daima. Mwanadamu ni mwenye kukosea. Allah tabaraka wa taala alikataa mtu kusalimika na makosa isipokuwa peke yake na kitabu chake. Kuna kwenye karatasi ya 25 kuna sehemu nimesema thumma inni atuku ila talabi alawlad kama atuku ila tahqiqi taswanifi libaqai alkhalafaini naibaini anni ba'da talaf. Mimi Ibn Hazm Ibn Jauzi amesema natamani nitafute watoto, yani nimwage watoto wengi katika ulimwengu, natamani ni download watoto wengi katika ulimwengu, na pia natamani niandike vitabu vingi. Kwa hiyo hapa tunapata faida yani mwanadamu anapotoka duniani anastahili aache wabakizi wenye watamuendeleza katika amali zake na kumwombea dua, na wabakizi wema ni vitabu na watoto, na ndio siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuibia, anatuambia tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawma alqiyama, oweni wanawake wenye mapenzi na wenye kupenda kuzaa. Na katika Riwaya alwauda, ambao wanapenda ibada, wanapenda ibada na waume zao, kwa sababu mimi nitajigamba umati wangu kuwa wengi siku ya Kiyama. Na Allah akasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu atharahum, hakika sisi tunawaua wafu, lakini tunaendelea tunaandika yale ambayo waliokadimisha, yale ambayo walikadimisha. Sadaqatun jaria, umetengeneza msikiti, umetengeneza kisima, umetengeneza ukasha, sadaka inaendelea baada ya kufa kwako, inaendelea inaandikwa wa atharahum, na athari zao zilizobaki. Athari ya hapa ni watoto, kama jinsi alivyosema Ibn Kathir na wengine wanaotafsiri ni watoto. Ibn Jauzi alikuwa ni mtu mwenye akili sana, mtu mwenye ilmu sana, ndio akasema hili neno, mimi natamani kuacha watoto na kuacha vitabu, libaqai lkhalafaini na ibaini anni ba'da talaf, ili nibakiliwe na watakaonibaki, ili niache watakaonibakiliwa wawili baada ya mimi kuisha, baada ya mimi kuharibika, baada ya mimi kufa. Na hao wabakizi wawili ni watoto na vitabu. Mimi nikasema ni vitabu na elimu. Ilikuwa ni kosa la kutereza kwa kutozingatia, kutokamana na jinsi darasa lilikuwa lirefu, actually nilikuwa nimechoka, actually nilikuwa nakimbizana na dakika ili zisiwe nyingi, nikajikutana kosa kama hizo zinajitokezaka. Kwa hiyo tuingie katika mada ya leo. Mada ya leo ni adhim jiddan, wallahi adhim jiddan. Kuntu aqra'uhu wa uraji'uhu fakuntu ata'ajabu kathiran. Nilikuwa naisoma na yani historia ya Ibn Jauzi nilikuwa naisoma na naona ajabu, naona ajabu, na nyinyi mtaona ajabu kwa leo. Anasema kwenye karatasi ya 27, faslun an-nadharu fi nafsi inda al-hudud. Wanadamu inabidi tutizame nafsi zetu, tuzisimamishe kwenye mipaka yake, kwenye mipaka yake. Wasarudu ba'dhi hayati al-musannif, na leo tutatema baadhi ya maisha ya mwandishi. Anasema wandhur ya bunayya, ukikumbuka kwamba Ibn Jauzi yuko anamwandikia mtoto wake risala. Ibn Jauzi yuko anamwandikia mtoto wake barua. Kwa hiyo utakapoona mambo hapa usiseme ulama wametukataza, bali Qur'ani imetukataza kujisifu. Ibn Jauzi anakuwa vipi anajisifu? Anamlingania mtoto wake, maana anaona kama mtoto wake amesahau kidogo, anampa mawaidha. Anasema wandhur ya bunayya ila nafsika inda alhududi, mtoto wangu tazama sana nafsi yako, mpaka wake ni upi? Mpaka wake nafsi yako ni upi? Fatalamah kaifa hifdhuka laha, kisha uzingatie zaidi unahifadhi mipaka ya nafsi yako vipi. Fa innahu man raa ru'iya, maana atakaichunga atachunga. Yani maana ukichunga mipaka Allah atakuwafikisha katika kuichunga. Wale watu ambao wanakuaga hawajaelewa makadara, darasa wao wanazifuata nyingi zitasababisha waelewe makadara. Anasema atakayechunga mipaka atachunga. Yani maana ukitaka kuwa mtu wa peponi inabidi ujitupe na ujikite kwenye mambo ya peponi, mambo ya swala, ya saumu, hija, sadakati, madarasa, kuunga udugu na ndugu zako, heshima ya wazazi, yani mambo yalipendekeza katika sheria, ujitupe kwayo, inshallah utakuwa mtu peponi na makadara yako yatakuwa ni hayo. Na yule mtu mwenye atakasir kama jinsi anavyosema Ibn Jauzi, waman ahmala turik, na mtu ambaye atapuuza ataachwa. Sheikh, kipuuza pepo utaachwa, utajikutana uko wa motoni, iyadhan billah. Allah tulinde. Wa inni la adhkuru laka ba'd ahwali la'allaka tanzuru ila ijtihadi wa tas'ala almuwaffaqa li. Subhanallah. Ibn Jauzi anamwambia mwanaye eti nataka nikutupie na nikuzungumzie baadhi ya hali zangu, nataka nikupe baadhi ya hali zangu. Huenda sio kwa sababu ya kujisifu, ili uone jinsi nilivyokuwa najitahidi. Watasala almuwaffiqa li, na umuombe aliyeniwafikisha mimi, Dua akuwafikishe na wewe kama jinsi alivyoniwafikisha mimi. Kwa nini Ibn Jauzi eti anasema fa inna akthara al-in'am alayya lam yakun bikasbi, kwa sababu neema nyingi zangu haikuwa kwa juhudi yangu au kwa utashi wangu, yani sikuwa ni mimi ndio nimependa kuwa hivyo, bali ni taufiki ya Allah. Watukufu wa Kiislamu, hapa kidogo tuikae kidogo katika hili neno tulichakachue, maana linaambatana makadara na watu wengi wana hawaelewi makadara. Watu wengi makadara wanasumbua. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kwa tunazungumza zungumza mpaka watu wazidi kuyaelewa na wazidi kuwafikishwa. Vitendo viko sampuli tatu. Pako kitendo ambacho ni taufiki ya Allah mahadh, yani ni Allah amekuwafikisha wewe, huna mkono ndanimo. Na kuna kitendo kingine ambacho wewe umekitafuta mpaka ukamsahau Allah, Allah akakuwafikisha kwacho. Umekitafuta ukamsahau Allah, Allah akakuwafikisha. Ulikipigania ukakipupia, ukashindwa kumwomba Allah akusaidie, ukashindwa kumweka Allah katika kile kitendo chako, Allah akakikupa. Inawezekana. Na kuna kitendo ambacho ni juhudi yako na kumkumbuka Allah sana na dua nyingi, Allah akakikupa. Vitendo vya sampuli tatu. Ama sampuli ya kwanza ndio hichi anakusudia Ibn Jauzi. Anasema mimi nimewafikishwa katika umri wangu, lakini taufiki nyingi si katika kutaka kwangu. Anamaanisha kwamba si katika vile vitendo ambavyo nimepupia mimi na nikamuomba Allah. Ni vitendo ambavyo mimi sikutafuta aslan, nimekutana kwenye meza. Ni mfano mtu unazaliwa kwenye nyumba ya shehi, baba yako ni shehi, unakutana na vitabu vyote viko kwenye maktaba, unazaliwa kwenye maktaba, unakaa unamuona baba yako anasoma maktaba, anakufa anakuachia maktaba, unasikia una enjoy kusoma soma, yani kitu ambacho kana kwamba hukumuomba Allah, umekutana kiko mezani. Hiyo ndio anakusudia Ibn Jauzi. Na pako kile kitu kingine ambacho umekitafuta wewe, lakini kwa uchovu, umekitafuta kwa uchovu mpaka ukifikie, ulikuwa ulimsahau hata kumuomba Allah, lakini Allah hakuwafikisha, mashaallah, Allah hakuwafikisha. Mfano mtu unapendaga uwe shehe, lakini hata dua ulikuwa unamwombi Allah. Unapendaga uwe msomaji wa vitabu, ulikuwa unamwombi Allah dua, lakini ukaona tu Allah anakurahisishia maisha, unaenda katika nchi za Waarabu unapata scholarship, unapata afwan, hukumuomba Allah tabaraka taala, ulitumia wewe mwenyewe juhudi. Mpaka kuna watu najua wameenda kusoma masomo kwa njia ya fraud, wanaenda kusoma kwa njia ya fraud, yani maana yake njia ya kununua karatasi, njia ya kununua diplome ili uende kusoma. Kuna wengine wanaiba burse, anaiba burse aende kusoma. Kuna mtu mwingine anaenda kusoma, yeye aende kusoma kwa sababu awe shehe, awe na elimu. Anaenda kusoma kwa sababu ya dunia imemkoromea. Anaenda kutafuta dunia. Mimi naenda kule Arabuni, naenda kutafuta dunia, nipate pesa na mimi nitengeneze nyumba yangu, nioe, nipate muasasa hivyo. Bali kuna watu wengine anaenda Maulaya kwa nia kutafuta maisha, lakini anafika Ulaya, anafika Arabuni, Allah anamdiriki, anajisikia anapenda dini, anabadilika. Yeye alikuja kwa njia, kwa lengo lingine, lakini anabadilishwa na Allah, anasikia anapenda madarasa, anakuwa anafuata madarasa sana. Wao watu wako, anafika Warabuni kwenda kusoma, anajikutana, anaanza kupenda ile elimu. Bali sio wakati wetu tu, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba mara nyingi wanasema, unasikia anakwambia mmoja katika maswahaba, mimi sikuingia Uislamu kwa kuupenda, nimeingia Uislamu kwa sababu ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akafika anipendesha Uislamu. Mtu mmoja alikuja anamwambia wenzake, ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha alfaqa, enyi watu wangu silimuni, hakika Muhammad anawapa watu, anatoa akiwapa watu mali, haogopi kama atakuwa fakiri kesho. Nini hapo? Alipewa alghanam baina jabalain, alipewa mbuzi zimeenea milima miwili.
Mbuzi zimeenea milima miwili. Ni mbuzi ngapi hizo? Ni nyingi. Anasilimu kwa sababu ya mali, lakini anafika anakuwa ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Huyo ni mtu ambaye kachukua yani maanake kafikia kwenye jambo ambalo akumshirikisha Allah sana. Yeye malengo yake yalikuwa ni mengine. Na mambo mengi ambayo tunapata duniani ni mambo ambayo yako mikusanyo miwili. Unakutana mtu kitu unakitaka kweli na unamwomba Allah akakikuwafikisha. Kwa hiyo sisi darasa letu la leo au Sira bin Jauzi inatembelea kwenye kitu cha kwanza ambacho yeye alikuwa hata hakiko kwenye fikra yake, lakini Allah akamwafikisha. Anasema Ibn Jauzi, wa innama huwa min tadbiri latifi bi, min tadbiri latifi bi. Ukitizama maisha yangu niko na juhudi kubwa. Ukitizama maisha yangu ni mazuri, lakini si kwa kutaka kwangu mimi wala sikuwa najifikiria, lakini ni tawfik ya mpole kwangu mimi Allah. Fa inni adhkuru nafsi waliya himma aliya wa ana fil maktabi ibnu sitti sinin wa ana qarinu sibyan alkibar. Anasema nakumbuka nafsi yangu mimi nilipokuwa mdogo kweli nilikuwa na juhudi kubwa, bado ningaliki najikumbuka niko kwenye maktaba Sheikh, biblioteki ya Kiislamu, niko na miaka 6. Akisha marafiki zangu walikuwa ni watoto wakubwa, yaani maana yake alikuwa anaishi na watoto ambao sio umri wake wa juu, kwa sababu ukiingia maktaba mtoto wa miaka 6 hautamkutana kwenye maktaba Sheikh, lakini yeye akajikuta yuko kwenye maktaba, nyumba ya vitabu, ambapo utaona watoto washakuwa na miaka 13, 10, 14 kwa zamani. Lakini maktaba za leo sasa hawa watoto wa hivyo hawakuti Sheikh, wanaona kama unapoteza wakati na umepitiwa na wakati. Labda hata wa miaka 30 siku hizi maktaba hauwaoni. Wewe nenda tu. Kuna mtu mmoja ananipigia simu ananiambia, Sheikh, hapa Burundi tumeweka maktaba ya vitabu vingi, lakini watu hawaji kusoma. Mbona watu hawaji kusoma? Ndio ananiambia huku kwani Burundi, Yesu Mrundi, huku kwani Burundi watu wasomaji, maktaba iko hapa lakini watu hawaji kusoma. Naomba ufanye daura, ufanye seminari, tutaita wanafunzi uhamasishe njia ya kusoma vitabu. Ndio ananiambia yule mkubwa wa taasisi katika taasisi za nyumbani, iko na maktaba ambayo tunadhania kwamba ni kubwa kuliko zingine zenye tushagaona. Tunawahimu na tunawakumbusha wanafunzi ambao wako katika maktaba nyumbani, wako nyumbani katika nchi hiyo, wajitahidi kupitia maktaba. Sisi tuko mbali nayo, tunatamani tungelikuwa tukaisoma, lakini kuna wakati tunawaomba tutumia vitabu kwenye simu na vingine tunavipiga kopi huko huko, wenye kupanda huko anakuwa anatuletea, walillahi alhamd. Ibn Jauzi anasema nilikuwa naingia maktaba niko na miaka 6, na mimi marafiki zangu walikuwa ni watoto wakubwa wakubwa. Anasema qad ruziqtu aqlan wafiran fi sighar, na nikajaliwa kuwa na akili pana bado ningaliki mdogo. Sawa. Yazidu ala aqli shuyukh, nikakuta akili yangu inashinda hata wazee, yani mashehe wakubwa wakubwa, ningali mdogo na washinda wengi kuhifadhi na kuelewa. Anajisifu Ibn Jauzi, anajisifu lakini ni hakika, kwa sababu wenye kujisifu wako sampuli nyingi. Miongoni mwazo kuna mtu anajisifu yenye anayo kweli, lakini kwa njia si ya kujifakharisha, sio kwa njia ya kujifakharisha, hiyo inakubalika. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana sayyidu waladi adama yauma alqiyamati wala fakhr, mimi ndiye, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mimi ndiye bwana, yani mbora wa watoto wote wa Adam siku ya Kiyama, si kujifakharisha. Yani sisemi haya ili kuwadharau wenzangu na kujipandisha. Na sampuli nyingine ya mtu kujisifu ni mtu anajisifu Anajisifu yenye anayo kweli, lakini kwa kujifaharisha na kuwadharau wenzake na kuwakomoa. Hilo linakatazwa kwenye Qur'an, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msisifu nafsi zenu, Allah ndiye anamjua mcha Mungu. Na sampuli ya mwisho mbaya sana, anajisifu ambayo hana kwa kujifaharisha. Huyu ni mbaya sana. Na kwa sampuli zingine anajisifu ambayo hana si kwa kujifaharisha, ni muongo tu. Lakini sisi tunamkusudia huyu anajisifu ambayo hana kwa kujifaharisha. Hawa watu wako wengi sana kwa leo. Allah aliwapiga kipondo kwenye suratu Ali Imran, akasema wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab. Kuna watu wanapenda kusifiwa yale ambayo hawakufanya, msizani kwamba wameokoka na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Ibn Jauzi, fama adhkuru anni la'ibtu fi tariqin ma'a as-sibyan qat, sikumbuki nilipokuwa mdogo kama nimewahi kucheza na watoto wenzangu barabarani, sikumbuki kama nimewahi kucheza na watoto. Watukufu wa Islam, subhanallah. Kwanza hapa kuna ibara ya kujishusha. Asemi kwamba mimi sikuwahi kucheza na watoto, hajasema hivyo, anasema sikumbuki. Anza kuwa kama nimewahi kucheza lakini sikumbuki. Na hii watukufu wa Islam ni katika ibara tayyiba, ni katika matamshi mazuri mazuri ya kiilmu, ni katika matamshi mazuri ya kiilmu. Ukizoea kusoma vitabu vya ulama utajikutana hata kwenye mazungumzo yako ukiwa unazungumza utakuwa unajishusha, hautakuwa unatumia maneno ambayo yatasababisha watu washtuke, huyu anasema nini? Sawa, hiyo ni jambo. Na jambo lingine, napenda kusoma haya maneno kwa ulama wa zamani, lakini hakuwahi kucheza na watoto wenzake barabarani. Angali mtoto mdogo, hajakuwa na akili ya pepo na ya moto, hajakuwa na akili ya akhera, lakini bado angaliki mtoto mdogo, miaka 6, miaka 7, anajisikia tu anapenda kusoma vitabu, anapenda. Hii inakuwa sio utashi wake, ni taufiki ya Allah. Maana watoto tunapendaga michezo. Mimi nakumbuka ningali mtoto nilikuwa napenda michezo, mpaka siku moja naambia wenzangu tunaenda kucheza mpira leo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wenzangu wananiambia haiwezekani, tutahitaji kula, tutahitaji kupumzika. Nikamwambia hapana, inawezekana. Mmoja katika rafiki zangu kabisa, mpaka hivi bado angaliki rafiki yangu mkubwa, Allah atukutanishe naye, ndo akaniwafiki, akaniambia tutaweza. Sheikh, tumecheza mpira kuanzia asubuhi mpaka saa 6, njaa kiu. Tumeleta bido zetu za maji ya baridi, tutacheza mpaka itaeleweka. Mtu mmoja mmoja ameenda anatoka, lakini sisi wawili hatukutoka. Tutacheza sisi wawili, tumekaa pembeni tunangoja waje waende kwao, wale waje, si hatuendi kula mpaka usiku inaenea, hatutaki kwenda usiku imeenea, lazima muende. Kwa hiyo hii ni Tawfiq ibn Jauzi, na baadhi ya ulama wanapenda kusoma sira zao wanasema hivi, na washangaa kweli jinsi watoto wanapendaga michezo. Wewe hukuwahi kucheza, haukumbuki kama uliwahi kucheza. Haya, huyu ni mwingine anahakikisha ili neno la Ibn Jauzi, Ibn al-Wafa, Abu al-Wafa ibn al-Aqil, Abu al-Wafa ibn Aqil rahimahullah, anasema asamani Allahu fi shababi bi anwa' min al-isma wa qasara mahabbati ala al-ilm. Eti Allah tabaraka taala nilipokuwa mdogo amenilindaga, nilipokuwa kijana amenilinda na ulinzi wa maajabu, kwa sababu mara nyingi kijana au ukiwa mdogo unajikutanaga unafanya mambo, ushakuwa mkubwa unashangaa. Ukiwa kijana au mtoto mdogo, wewe mwenyewe kumbuka yenye ulikuwa unafanya ungaliki kijana au mtoto mdogo, au nyuma nyuma hujakuwa mtu wa madarasa, hujakuwa mtu wa dini, wewe mwenyewe unasikia hata haya kuambia watu eh? Lakini kuna watu ambao Allah anawalinda. Yaani ni kijana, ni mtoto anahitaji naye kufanya fanya vurugu, kujipa raha, kukata kamba, lakini anajikutana tu analindwa lindwa, sio kutaka kwake. Sikia kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angaliki kijana, alisikia sehemu kwenye harusi panapiga mziki, akampa mtu amchungie mbuzi zake aende kusikia mziki. Alipofika karibu ya ule mziki katika ile harusi, Allah akamlaza. Sio yeye, sio utashi wake, Allah akamlaza, akalala mpaka asubuhi, hakusikia mziki.
Mara pili tena ikamtokea, watu wa sira wanaandika, akasikia mziki sehemu iko anachunga mbuzi, sababu alikuwa ni yatima, inabidi ajilee, afanye kazi, sio kae mguu mwingine unataka ulishwe kila siku, utachosha watu. Akasikia mziki sehemu nyingine ya harusi, na hii dalili kwamba harusi tangia zamani zilikuwa na miziki mpaka leo. Utasikia watu wanakuambia basi harusi ni kilio bana. Anakataa kabisa, fatwa yako kaipike msombe utajijua. Mara pili tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu, nishikie mbuzi zangu niende kupata mziki pale. Akamshikia mbuzi zake Mtume akaenda. Alipofika tu karibu ya ile sehemu, hajapata utume hapo, Allah akamlaza. Alipofika anataka kuruka ukuta ingie sehemu ya mziki, Allah akamlaza mara tatu. Kwa akili yake pana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado angaliki kijana, akafika naelewa kwamba hili sio langu, hili kuna ulinzi fulani unanilinda kwalo. Ya subhanallah, hajapata utume. Na hapo ni dalili kwamba inaonekana Maka palikuwaga Uislamu, Maka walikuwa wanamjua Mungu, wenye wamesilimu alhamdulillah, na wenye wakusilimu wanastahiki moto. Na hiyo ni ili mtu atolewe na ule mushkila, babake na mtume, mamake na mtume atakuwa motoni, aje na wenyewe Uislamu haukuadiriki, uliwadiriki. Sheikh anaendelea Abul Wafa ibn Aqil anasema wama khalaqtu lu'aban qat, eti sikuwahi maanake sikuwahi kukaa ndani na kijue, sikuwahi kukaa ndani ya kijue, yani kipopi vile vya watoto wachezaga. Nakumbuka sisi tungali watoto tunapenda kucheza hivi ubumba, mwamba, asase, kibandi. Ni mambo watoto wengi waliyapitia. Lakini anakuambia hakuwahi kucheza hata hiyo, unanunua magari, anatembeza tena magari, hakuwahi. Sheikh, hatusema ni haramu, sio haramu. Aisha radhiallahu anha alikuwa na vipopi vyake, lakini hii ni kuonesha ulama hawa jinsi walivyokuwa na juhudi. Anasema wala ashartu illa amthali min talabati alilm, sikuwahi kuishi isipokuwa na mfano wangu wanafunzi wa elimu. Yani wale vijana ambao naona wako kwenye michezo, wale kwa rafiki zangu kwa ni watu wa ilmu. Wa ana fi ashri thamanina ajid alhirs ala alilm ashadda mimma kuntu ajiduhu ibna 20. Hivi sasa mimi niko na miaka 80. Abul Wafa ibn Aqil anasema niko na miaka 80, najikuta napenda elimu sana kuliko hata gesi nilivyokuwa mtoto wa miaka 20. Ya Allahu akbar, subhanallah. Leo mtu akishafika akishakuwa mzee anafika na hewa maisha yote, anaacha talabu ilmu, anasema mimi nishakuwa mzee bana, basi kizemba tena, sina ngoja kufa tu, mwingine anaenda zake analala msikitini, aishi msikitini. Tumekuta wazee wetu akina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, akina Sheikh Al-Fauzan, jinsi wanazidi kuwa na umri mpana, ndio jinsi maalumati yanazidi na wanavyokuwa na juhudi ya kusoma elimu. Ibn Jauzi anaendelea anasema, haya maneno ya Abul Wafa ibn Aqil amemsifu kwayo Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala karatasi ya 180. Naam, anaendelea anasema Ibn Jauzi eti wala dhahiktu dhahikan kharijan hatta inni kuntu wali 7 sinin au nahwaha ahduru rahbata aljami'. Anasema sikuwahi kucheka kicheko cha nje, yani kicheko kisichohitajika, vile vicheko vya zaidi, hakuwahi kufanya hivyo. Anasema nakumbuka ningaliki mtoto wa miaka 7. Anakumbuka mambo angaliki mtoto wa miaka 7. Baba ashakuwa mtu mkubwa, ashakuwa na watoto. Nakumbuka nahudhuria msikitini, fala atakhayaru halaqata mushabidhin bal atlubu almuhaddith. Niko kwenye jamii, yani ni msikiti lakini unakuwa pako uwanja mkubwa, inakuwa kama kapitali vile, inakuwa kama mjini. Miji ya Waislamu panakuwa msikiti mkubwa, Masjidul Jami ambao unasali Ijumaa. Nenda hata Uarabuni, Maka, utaona pale Maka pale ndo mjini, kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo. Pale Madina pale ule msikiti wa Madina ndo mjini, watoto wanakuwa wanaenda kucheza pale na nini na vitu vinginevyo, na zamani ilikuwa ni hivyo. Sasa pale panakuwa hata masoko yanakuwa ni pale, watu wanashinda Maka na Madina wanaelewa hili, kinyume na nchi zetu ambazo Wingi ni makafiri na ada za kikafiri. Pale panakuwa pako soko, panakuwa pako michezo tofauti na nini. Hasa nilikuwa nikienda, sikuwahi kuingia katika mambo ya kinyume na elimu. Anasema halaqata mushabiz, huku chini kwenye hasha nafasiri mushabidh almashghudh washawadha khifatun fi lyad wa akhdhun kasihr yara shay bighairi ma alayhi fi ra'i alayn. Yani palikuwa halakati za wafumu, michezo, na kuna ile michezo ya wafumu. Hata kwenye laidi nimeona ustadhi wetu mpendwa Abdul Jabbar hafidhahullah wa raah alifanya harakati kama hizo kwenye laidi ili kuwaweka watu mbali wasiende kwenye sehemu za miziki na sehemu zingine tofauti. Mpaka hapa wanakuja watu wanacheza, wanaruka kwenye maringi, kuna watu wanapita kwenye moto, panakuwa sana na vingine. Sasa wanakutana pako na wafumu, anameza sindano, inatokea kwenye makalio, anakula moto, anajikata na kisu, mambo ya shawadha hayo yalikuwepo mjini, yapo. Unaingia kwenye halaka utakayo. Anasema sikuwahi kuingia katika hivyo vikao, ndio vinafurahisha kweli. Vijana wote wanataka hiyo, ndio hisia za vijana. Wote zama leo vijana wengi anataka kuchati, vijana wengi anataka poteze wakati kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye makundi fulani. Vijana wengi leo wanataka wapoteze muda wote kwenye mipira, kwenye mafilamu. Vijana wengi wanataka wapoteze wakati katika masomo ya kizungu, wakati wao wote na kujihimiza kwao kote ni kwenye masomo ya kizungu. Wengine wanataka watembee tembee mjini, masokoni, watu hasa wanawake. Hiyo ndo harakati za vijana. Wengine wanapenda kuikaa maligala. Kama hujakaa mligala unaonekana kama wewe ni mbedui, sio kijana na nini, lakini yeye anakuambia hayo yote sikuwa miongoni mwayo. Yani tunamleta Ibn Jawzi ule wakati wake kwa leo ni haya, bal atlubu almuhaddith, bal nilikuwa nawafuata wana wa hadithi, fayuhaddithu bisiyar faahfadhu jamia ma asma'uhu, ananihadisia sira za ulamaa nazisikia zote, wa adhhabu ila albaiti faaktubuhu, sina kitu cha nazisikia nazihifadhi. Gisa anasema niko na hifadhi, Gisa anasema niko na hifadhi. Tunaona Ibn Jawzi alikuwa anashinda mashehe hifadhi angali mdogo, kisha vile yote alisema naifika na hifadhi, naenda nyumbani na viandika ili nisivisahau kesho kutwa. Makutiba qarra wa mahufidha farra, chenye kimehifadhika kinabaki, chenye kimeandikwa kinabaki, na ambacho ukikihifadhi kinaweza kikaruka. Wanasemaga naam, ni muhimu sana kuandika. Hata Allah tabaraka taala alitupa hiyo sunna, yeye hakuwa anasahau, lakini akatuambia naandika. Pale ambapo Firaun alimuuliza Musa, qala man rabbukum al-a'la, qala faman rabbukum al-a'la, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mola wenu ni nani? Akasema ni yule anakipa kila kitu maumbile yake akakiongoza. Kisha akamwambia fama qala fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Vipi nyumati zilizotangulia? Firauni anamuuliza Musa, Musa akamwambia elimu zao ziko kwenye kitabu cha Allah, wote wameandikwa. Rabbi Allah hapotei wala hasahau. Allah maadamu hasahau ndio asingeandika, lakini Allah anataka kutufundisha sisi kama kuandika ni muhimu, na ndio maana hata Imamu bin Salah kwenye kitabu chake Muqaddimatu fi Ulumi al-Hadith akaandika akasema, na watu wengi ambao hifudhu yao ni nzuri wanakuwaga wanajivunia hifudhu yao, hawaandiki ilmu, inakuwa ni hasara kwao. Hawaandiki ilmu inakuwa ni hasara kwao, wanafika wanapoteza maalumati, kisha faida inakosekana, wanasahau sana, wanachanga mambo. Hivyo ndio kisha alisema al-Imam bin Salah. Huenda tupige jicho la haraka haraka maneno yake, huenda tukafaidika sana Kwa herufi zake kuliko kuyasema kwa hifadhi. Anasema hivi kwa kitabu chake hicho, wa kathiran ma yatahawanu bitaqyidi alilmi alwathiq bidhihnihi wa tayaqudhihi, watu wengi ambao eti wa kathiran ma yatahawanu bitaqyidi alilmi alwathiq bidhihnihi, kuna wakati mtu anapuuza kuandika elimu hasa hasa akigundua kwamba hifadhi yake ni nzuri na imeamka. Wadhalika wakhimu alaqiba, lakini huyu mtu kama huyu mwisho wake unakuwa ni mbaya. Ukitegemea hifadhi yako huandiki, mwisho wako ni mbaya. Hivi ndio Imamu Ibn Salah anasema, fa inna al-insana mu'arradun linnisyan, kwa sababu mwanadamu aliwekwa kusahau. Wa awwalu nas awwalu nas, na wa kwanza katika watu ndio wa kwanza aliyesahau, Adam baba yetu. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma, tumemwahidi Adam, e bana, usifanye kosa hili, usilitunda, akahifadhi, hakunukua kuandika, akasahau, akafanya ile kosa, akajuta mwisho Sheikh. Thumma asa fa'asa Adamu rabbahu faghawa thumma taba alayhi fahada, akamwasi Mola wake. Wa i'jabu almaktub yamna min istijamihi, anasema wa i'jamu almaktub yamna min istijamihi, kuandika kuna kutakusababisha usisahau. Wa shakluhu yamna min ishkalihi, bali hata ukiandika ujitahidi hata siku nyingine uweke mashakli, uwe unaweka shakli hizi harakati fatha, kasra, dhamma, ukiandika uziweke weke, kwa sababu zitakusababisha usisahau, au usipige pancha, usiweke kitu sehemu isiyokuwa sehemu yake, usifanye tashif kama tulivyosifia kwenye Sahih Bukhari. Thumma la yanbaghi an yata'ayyana bitaqyid alwadih alladhi la yakadu yaltabis. Kisha akatoa nasaha akasema, jitahidi sana. Kuna yale maneno ya Kiarabu ambayo kama haukuyabainisha na harakati yanaweza kukuchanganya, weka harakati. Waqad ahsana man qal, alipendezesha aliyesema inama yushkalu ma yushkilu. So unasikia, hakika liwekwe shakli lile ambalo linaweza likaleta shaka. Anamaanisha kwamba jambo ambalo unaogopa kama kesho hautalielewa liwekee shakli, yaani maana yake lijalie liwe na harakati. Ibn Jauzi rahimahullah anaendelea anasema, walaqad waffaqa li shaykhuna Abul Fadl ibn Nasir rahimahullah wa kana al-hafiz wa kana yahmiluni ila shuyukhi fa asma'ani almusnada wa ghayrahu min alkutubi alkibar. Hapa kwa Islam ndio maana tukasema kama Ibn Jauzi amejisifu mwenyewe akasema kwamba taufiki yake ya Allah utotoni si kwa utashi wake, ni kwa huruma wa Allah. Anasema nimepata bahati Abul Fadl ibn Nasir, Abul Fadl ibn Nasir sio mzazi wangu, Allah mrehemu, ndo alikuwa ananibeba kwenye madarasa nakasikia Musnad Imamu Ahmad na vitabu vingine vikubwa vikubwa. Hapa pako fadila Ibn Jauzi. Tutachukua sira yake kwa ufupi kwa Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala, kwa sababu mimi yani naonaga kwamba haiwezekani nisome sira ya mtu ambaye alikuwa kabla Imamu Dhahabi kupitia kitabu cha Imamu Dhahabi. Maana Imamu Dhahabi ni mwadilifu sana. Nitakusomea sira ya Ibn Jauzi usikie uadilifu wa Imamu Dhahabi, utashangaa mwenyewe. Subhanallah, rahimallah Adh-Dhahabiyya, Allah mrehemu Adh-Dhahabi. Qallama yajidu zamanu bimithlihi, ni mara kidogo sana wakati kumleta mfano wake. Wa sadaqa Ibn Hajar haithu qal, na amesema ukweli Ibn Hajar aliposema kwamba nimekunywa maji ya Zamzam nikiomba dua, e Allah nijalie niwe kama Imamu Dhahabi, niwe mwadilifu kama Imamu Dhahabi. Kwa nini? Kwa sababu Imamu Dhahabi alikuwa anaingia mambo ambayo watu wengine hawayawezi. Nitakusomea sira Ibn Jauzi kwa Imamu Dhahabi, utafikiri unaishiwa mwenyewe. Mtukufu wa Islam, Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, ma'u zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kutokamana na nia ulikunywa kwayo. Maana yake ukiwa na nia ya Allah nakunywa maji ya Zamzam niwe na elimu kubwa, utakuwa nayo. Wallahi sisi tumekunywa maji ya Zamzam kwa kuomba dua Allah atuelimishe, akatupa mambo ambayo hatukufikiria kama tutakuwa nayo. Wallahi Thiq, kuwa na uhakika. Ukibahatikiwa kupata maji ya Zamzam, kunywa kwa malengo hayo, utajionea mwenyewe. Imamu Ibn Jauzi, baba yake alikufa yuko na miaka 3, manake alikuwa yatima Sheikh, aliishi yatima, lakini ami yake, ndugu wa baba yake, ndio alipomuona ana akili nzuri mtoto huyu, acha nimpeleke kwenye elimu ya dini. Lakini shekhe wetu mmoja wa Saudia anasikitika, anasema leo baba akiwa na watoto takriban wa 10, akaona miongoni mwao wako wawili wana akili nyingi, wangali watoto. Mtoto mwenye akili wanaweza kumuona mdogo, anafika anawapeleka kwenye kizungu, hapo ni Saudia. Ama wale ambao ndio kichwa chao kinachelewa, anawapeleka kwenye dini. Subhanallah, zamani kwa sio hivyo. Akimwona mtoto kuna elimu, anahifadhi sana na akili sana, anamkimbiza kwenye dini, kwa sababu ndio maisha mazuri ya duniani na akhera. Maisha mazuri sio kupata kazi, unakuwa na nyumba nzuri, unavaa vizuri, unaoa vizuri. Maisha mazuri ni kuishi kwenye njia za Allah, kwenye madarasa, kwenye ilmu, kwa sababu haya maisha hata yawe mazuri aje, wallahi ni mafupi. Utamwona Ibn Jauzi maisha yake alivyoishi. Nasoma sira za ulama, waliishi si wenye kula vizuri, kulala vizuri. Ukiwa unakula vizuri, unalala vizuri, elimu yako inakuwa ni ndogo bila shaka. Ibn Jauzi anasema walaqad wufiqa li, nimewafikishwa, waqad wufiqa li shaykhun, nimewafikishwa shekhe wetu Abul Fadl ibn Nasir rahimahullah, alikuwa ananibeba kwenye madarasa. Na hili watukufu wa Islam linatupa pupa na linatupa mawaidha. Mzazi wewe unajitahidi kuwapeleka watoto zako kwenye madarasa hata wangali wadogo. Sisi huu wakati wetu tumeishi na kina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, kina Albani, lakini hatukuwaona. Lakini tumeishi wakati mmoja. Walikufa mwaka 2000. Ibn Baz inasemekana alikufa mwaka 1999 au 2000. Ibn Uthaymeen 2001, Albani 2000. Maana ni wakati wetu huyu. Tungekuwa na ile bahati ya ile hali ya zamani, baba anakuwa anapeleka watoto zake kwa mashehe tofauti. Zamani ilikuwa ni hivyo, anasafiri na anapeleka watoto zake kwa mashehe tofauti, amuone tu basi, ili uwe katika wanafunzi wake. Na ndio maana Sheikh Al-Fauzani akasema, mtu mwenye ananifuata darasa zangu kwa mbali kwenye rekodi, huyo sio mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu ni mpaka mwenye anakuja, kwa sababu pako kuonana na alim, kukaa na alim na kusikia kwa mbali, kukaa na alim na mjuzi. Tupupie sana kwenda kukutana na masheikh wa Islam. Nataka nimuone sheikh fulani, ni bahati sheikh fulani yuko sehemu fulani, nataka tuonane naye, nijimsikilie live. Lakini leo tushakuwa na uvivu sana, tunapenda tu wa afadhali miongoni mwetu wanatosheka tu na Zoom, wanatosheka tu YouTube. La wallah, sikia sheikh fulani yuko sehemu fulani, nenda kamuone. Tunashindwa na watu wa miziki sheikh. Hao watu wa miziki wanaonaga miziki kwenye YouTube, wanaonaga miziki kwenye sehemu nyingine, lakini ukisikia mwanamuziki wao amekuja sehemu, wote wanapopiwa, wanaenda wanakuwa maelfu na maelfu. Na hivi ndio vitu tufanye na masheikh. Eti mimi naenda kazini, sheikh fulani yuko katika hichi kijiji, naenda kazini. Imamu Thauri anasema anasema kwamba mtu mwenye atakuwa na sheikh katika kijiji chake haendi kustafidi kwake, kuchukua elimu kwake, basi huyo kama ni mjinga, amesema neno mazito, kama amevamiwa na shetani. Maneno yote tumeweka yanukuu kwenye Tambihu Al-Ghafilin. Kwa hiyo ulama wa zamani walikuwa wanapeleka watoto wangali wadogo mashehe. Hata shehe akifa kesho, huo ulimuonaga ni elimu, ni faida kweli. Unakuwa miongoni mwa wanafunzi wake, na mtu anajulikanaga elimu yake kutokamana na walimu wake. Bwana, huyu ni mwanafunzi wa fulani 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 fulani. Leo tunaona kuna baadhi ya ulama wakitaka kujitambulisha, sasa mimi shekhe wangu alikuwa ni Ibn Baz. Ukisikia tu hivyo, ukisikia Ibn Uthaymeen, ukisikia Albani, ukisikia wale ulama wakubwa wakubwa wanajulikana, unafika unapokea kusikia elimu yake. Leo kuna wakati mtu anataka kutia dosari, akisikia unajua kama huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, basi anafika anatulia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tupupie watoto zetu waangaliki wadogo, wapeleka kwa mashehe tofauti, waone wawe katika wanafunzi wao. Huyo Ibn Nasir ni nani? Ibn Nasir huko kwenye hasha alimsifia mwandishi au mwenye kuhakikisha kitabu chetu, akasema kwenye hasha namba 2 karatasi ya 27, qala adh-Dhahabi fi siyar a'lam an-nubala. Subhanallah, Imamu Dhahabi ulama wanathika naye sana, ni mara kidogo sana kukutana na vitabu vya leo wanataka kuandika sira ya mtu Bila kuleta maneno ya Imamu Dhahabi. Alipata kabuli sana Sheikh, ni kutokana na uadilifu wake, lakini wakati wake walimpinga sana, wakamchukia, na hiyo ndio desturi ya mtu akiwa kwenye haki, anakuwa na waadui wengi, hasa akiwa anatema haki. Imamu Dhahabi kutokana na jinsi alivyokuwa anaweka mazuri ya mtu na mabaya, ndio maana alikuwa na waadui wengi sana wakati wake, mpaka inasemekana kwamba kuna wakati alimzungumza mmoja katika ulama wa Masri, akasema mazuri yake Sheikh anasema alikuwa anapenda mambo ya bid'a. Ule ulama wa Masri akasirika, akachukua ile karatasi ile kwenye Siyar A'lam Nubala akaikata, akafika na mpiga radu Imamu Dhahabi kitabu kizima, akapiga karatasi moja. Yani Imamu Dhahabi aliandika tarjuma kwenye karatasi moja, karatasi tu moja. Yeye akachukua ile karatasi akaichana kwenye Siyar A'lam Nubala, akaipiga radu kwa kitabu kizima, akimtukana Dhahabi, akatukana na kujisifu na kuonyesha kama haya mambo ni uongo, hii sio bid'a na nini. Ya subhanallah, sikia sema ajabu, kwa sababu alikuwa na ikhlas Imamu Dhahabi. Mpaka leo tarjuma ya huyo shekhe ipo kwenye kitabu cha Siyar A'lam Nubala, ukitaka kusomea nitakusomea, lakini hauwezi ukakipata kwenye maktaba ya Kiislamu hicho kitabu chake cha alimpiga rad. Na ndio maana tunakuwa tunaambia watu hata hizi rududu tunapigana, tuwe na ikhlas, mkosoe mtu kwa ikhlas, kwa sababu itaendelea ushakufa, unaendelea unapata thawabu kama itakuwa ni ikhlas. Tupunguze matusi katika kuradiana, tupunguze kutiana dosari, kuvishana miba isiyokuwa na haki. Tupunguze matusi, tutumie maneno mazuri ikiwa inahitajika, na tuitumie sana hivyo. Kwani ni kwa sababu ukiwa na ikhlas, sauti yako itaendelea dahar na dahar, inaendelea nafanya kazi, nawe bado unaendelea unapata thawabu. Wanaenda wanamjua huyu mtu bwana fulani amtia dosari kadhaa kadhaa. Kwa uadilifu, ukimtia mtu dosari kwa chuki na husda, inapoteaga haraka sana. Watukufu wa Islam, Imamu Dhahabi anamtarjuma huyu Sheikh ambaye alimsaidia Ibn Jauzi kupata elimu, anasema al-Imamu al-Muhaddith al-Hafiz Mufidu al-Iraq. Huyu aliyemsaidia Ibn Jauzi naye alikuwa ni imamu mwanahadithi, alikuwa amehifadhi, aliwafidisha watu wa Iraqi sana. Abu al-Fadl Muhammad ibn Nasir ibn Muhammad ibn Ali ibn Abdi Umar as-Sulami al-Baghdadi, ndio jina lake kamili. Huyu sio Ibn Jauzi huyu, tutaenda kwa Ibn Jauzi. Huyu ni huyu Sheikh ambaye alimsaidia Ibn Jauzi kupata ilmu. Baba yake amekufa, yeye akamsaidia na ami zake. Mauliduhu fi sana 67 wa 400, yeye alizaliwa mwaka 467 ndio alizaliwa, yani alikuwa ni mkubwa kwa Ibn Jauzi. Warubbiya yatiman fi kafalati jaddihi li ummihi al-faqih Abi Hakim al-Khubri, Abi al-Hakim al-Khubri. Anasema na yeye aliishi ni yatima, lakini akalindwa na babu yake upande wa mama, na yeye alikuwa ni mwanailmu Abi Hakim al-Khubri. Na hii watukufu wa Kiislamu utakutana ulama wengi wameishi mayatima, lakini wakawa na ilmu, walilelewa na mama zao, wakawa na ilmu. Na ndio maana wakwambia mama ndio madrasa ya kwanza, mama ndio madrasa ya kwanza ya mtoto. Wallahi sahih. Na ndio maana unapendekeza unapooa, jitahidi umtafute mwalimu mwanamke wa kupenda ilmu, ili baba mara nyingi anakuwa yuko busy na vitabu na kutafuta dunia na kutafuta riziki. Mama ndo anabakia na mtoto, anampa Qur'an, anampa masomo ya ilmu. Watoto wengi leo hawapendi elimu kwa sababu tumeoa wanawake ambao si wa ilmu, si wanawake wa mbinguni, wanawake wa duniani. Sheikh Fauzan Allah muhifadhi alikuwa anapenda kusema idha, anasemaga kuna maneno yake yamenukuliwa, eti idha da'at almar'atu da'a albayt, mwanamke akipotea nyumba yote imepotea. Wa idha da'a albaytu da'a alawlad, na nyumba ikipotea watoto wamepotea. Wa idha da'at albuyut da'a almujtama, nyumba zikipotea jamii yote imepotea. Kwa hiyo al-ummu hiya madrasatu al-ula, mama ndio masomo ya kwanza. Kwa hiyo ulama utasikia baadhi yao wamelelewa na mama zao na wakafika mbali. Anaendelea mtarjuma huyu msaidizi wa Ibn Jauzi. Tuwfiya abuhu almuhaddith Nasir shaban, baba yake amekufa angaliki kijana, baba yake angaliki kijana akafa. Falaqanahu jadduhu Abu Hakim alquran, babu yake upande wa mama akamsomesha Quran, kwa sababu mama yake alifika mpeleka babu yake na babu yake kuna ilmu. Wa qaraa ma la yusafu kathra, akasoma vitabu ambavyo havisifiki kwa wingi wake, havina idadi kwa wingi wake. Wa hasala al-usul, akasoma misingi. Wa jamaa wa alafa, akakusanya vitabu akaandika. Wa ba'da switihi wa ba'uda swituhu wa lam yabra fi rijali wal ilal, na elimu yake ikazagaa, lakini hakuwa gisi alivyoandika hapa, hakubobea sana kuhusu rijalul asanid wale alqadh, yani aljarh wa ta'dil. Wa kana fasihan maliha alquran, alikuwa ni mfasaha na alikuwa anajua Qur'an sana. Qawiyu alarabiyya, alikuwa anajua Kiarabu sana. Bari'an fi lugha, alikuwa alibobea kwenye lugha ya Kiarabu. Jamu alfadail, alikuwa na fadhila nyingi. Rawa anhu alkathir, rawa anhu alkathir, alipokea kutoka kwake mengi. Qala Sheikh Jamaluddin Ibn al-Jawzi fi al-Muntazim, kana shaykhuna thiqa hafidhan dabitan min ahli sunna. Anasema Jamaluddin Ibn al-Jawzi eti shekhe wetu huyu Ibn Nasir alikuwa ni hafiz, alikuwa anahifadhi vizuri, alikuwa katika ahli sunna wal jamaa. Hii ni katika moja katika sifa za vitabu vya Ibn Jawzi, vya Dhahabi afwan, katika moja katika sifa za Imamu Dhahabi, ukiwa ni alimu wa bid'a na kutambulisha, anasema huyu alikuwa ni mubtadi wa anasema ukweli. Tazama tarjuma ya Nadham kwenye Siyar A'lam Nubala, tazama tarjuma ya Al-Jahiz, tazama tarjuma ya Bishr al-Marisi. Wale watu wote ambao unasikia zamani walisema kama ni watu wa bid'a, watizame tarjuma kwenye Siyar A'lam Nubala, haachi kuwataja, haachi kuwasota kidole. Na hata ikiwa wewe si katika ulama wa bid'a, lakini ulikuwa unafanya bid'a fulani, anagusa Ibn Jawzi, Ibn Dhahabi hakuachi shekh. Na hili tunatamani watu ni wanapenda kupiga rududu. Sasa vijana wetu leo wanapenda kukosoa ule shekhe ni mubtadi, ule shekhe ni kadhaa. Tunawashauri sana wao wanasoma tarjuma za Imamu Dhahabi, waone jinsi alivyokuwa na qawim watu, waone jinsi alivyokuwa anawazungumzia watu, wataona ujab, ajabul ujab, wataona kama wako kinyume na haki, watabana ndimi zao, watakuwa na uoga wa kuteta watu hovyo hovyo na kurusha maneno mazito mazito, kalbarqi alkhatif warra'du al'asif. Tena mtu atupa maneno sasa kama ni radu yenye kuvamia, moto wa radu, dhillin dhi thalathi shu'ab. Tena mtu anasema maneno makali kana kwamba ni vimbunga vitatu vya moto. Ibn Jawzi, afwan, Imam Dhahabi, ukiwa katika watu wa sunna anakwambia huyu ni alim katika ulama wa sunna. Ukiwa katika ulama wa bid'a kwamba huyu ni mubtadi'. Lakini ukiwa ni mtu wa sunna, kuna bid'a fulani umeteleza kwanza, wanasema huyu ni mwana sunna lakini alifanya bid'a. Hamwachi mtu. Ukitaka kuhakikisha, tazama tarjuma ya Imam al-Ghazali, Muhammad al-Ghazali. Ukitaka kubisha, tazama tarjuma ya Imam al-Dhahabi kwa Imam al-Haramain. Ukitaka kubisha kama mtu akiwa ni katika sunna, mtu wa sunna akutereza kama Ibn Dhahabi amti hazungumzi, tazama sira ya huyu ambaye tuko naye Ibn Jawzi, na tutaisema insha Allah. Anasema la maghmaza fihi, hatumteti Sheikh wetu bin Nasir alikuwa ni mtu wa sunna, hatumteti lolote kwenye bid'a, yani kwenye sunna. Maana yake hapa inatupa ishara kwamba mtu wa bid'a anajuzu kumteta. Mtu wa bid'a, shekhe wa bid'a anajuzu kumteta na kumsema ni mtu wa bid'a. Kama ni shekhe wa bid'a, sharti zimeenea. Na ikiwa kama ni shekhe ambaye si wa bid'a lakini yuko na bid'a, inajuzu kusema zile bid'a zake. Tatizo pale lipo leo, unakuta watu vijana watafautishi baina ya mtu wa bid'a na mtu ambaye ni wa sunna alifanya bid'a. Katika mtandao nilikuwa nafuata vijana ambao wameshamiri na kupigana rudud, nikasikia mtu mmoja anukuu neno la kuonesha kwamba mtu wa bid'a lazima umuhame, mtu wa bid'a lazima umuhame. Kisha akanukuu Badru al-Aini, akanukuu maneno ya Badru al-Aini. Nikasema miskini, maskini hajui kama hata huu Badru al-Aini ambaye anasema usikae na watu wa bid'a, na yeye alikuwa na bid'a, alikuwa na bid'a, lakini alikuwa ni alimu wa sunna, lakini akafanya bid'a. Sasa unakutana watu wanarusha tu maneno bila ya kuyatambua. Tunawashauri sana warudilie ulama kabla ya kurupuka. Anasema tuwafia Tawalla tasmi'i sami'tu biqira'atihi Musnad Ahmad wal kutub al-kibar, nimesikia kwake nimesoma qiraat na Musnad Imam Ahmad na vitabu vikubwa. Wa anhu akhadhtu ilma alhadith, na kutoka kwake nimechukua elimu ya hadithi. Wa kana kathira dhikr, alikuwa ni mwenye utajo mwingi, alikuwa anamkumbuka Allah sana, mtaja Allah. Sari' ad-dam'a, wa kana kathira dhikr sari' ad-dam'a, alikuwa ni mwenye dhikri nyingi na alikuwa analialia sana. Ulama wanasifika kwa kulia sana, Sheikh, hawasifiki kwa matusi. Wala kuwa anasifika mtu kutana mtu yuko katika elimu anasifika kwa kamusi ya matusi. Waqala tuwfiya Ibn Nasir fi 18 Sha'ban sana 50 wa 500, alikufa mwaka 550, mwaka 550 ndio alikufa huyu shekhe wa Ibn Jauzi. Turudi huku kwa Ibn Jauzi, anasema wakana yahmiluni ila shuyukh, mpaka kafika sema wa ana la a'lamu ma yuradu minni. Unasikia sasa, alikuwa anipeleka kwa mashekhe, sijui ananitakia nini. Wa dabata li masmu'ati ila an balaghtu, nikawa akaniwekea mazingira mazuri ya kuhifadhi elimu yenye amesikia yeye. Kwa hiyo Ibn Jauzi angali mdogo, anaona tu mashekhe huyu shekhe anampupia, anampeleka kwenye elimu, anampa elimu, hajui ni nini, anampeleka kwenye vikao vya mashekhe, hajui kuna nini. Kumbe utakapokuwa mkubwa ndio utajua. Kama jinsi ukimpeleka mtoto wako mdogo kizungu, anakasirika, hataki masomo, anataka umwache jilalie, lakini atakapokuwa mkubwa ataona kwa nini baba, kwa nini mama alikuwa ananifanyia ile juhudi. Fanawalani thabtaha, fanawalani thabtaha. Huko kwenye hasha anasema ai aljuzu alladhi fihi masmu'atihi, akanipa juzu ambalo alisikia ilmu alisikiaga, maana yake ananipa elimu kubwa masmu'at. Wala zamtuhu ila an tuwfiya rahimahullah, nimeishi na shekhe wangu mpaka alipokufa. Ndio kisa ulama walivyokuwa, aachane na shekhe wake mpaka atakapokufa. Faniltu bihi ma'rifata alhadithi wan naql, nikawa nimejua hadithi kwake na nukuu. Walaqad kana sibyanu yunziluna ila Dijla ويتفرجون على الجسر وأنا في زمن الصغر آخذ جزءا وأقعد حجرة من الناس إلى جانب الرفقة فأتشاغل بالعلم. Anasema watoto kwenye umri wangu nilikuwa naona wanaenda baharini, wanapata raha, wanajivinjari, lakini mimi ningali mdogo siendi pamoja nao, naenda kujificha zidi yao, nikishughulika na kuchota ilmu na kunywa ilmu. Anaendelea asema, thumma ulhimtu zuhda fasaradtu sawm, kisha katika utoto wangu nikapewa ilham ya kuipa nyongo dunia, nikawa nafunga swaumu zenye kufatana, nikawa nafunga swaumu zenye kufatana. Huku chini kwenye hasha nasema namba 3, ai akthartu min siyami almandub wa yawm alithnain wal khamis, nikawa na swaumu za sunna nyingi, Alkhamis na Jumatatu zilikuwa zinipiti na bedha, na swaumu za Shaaban na za Arafa na za Shawwal na 6 Shawwal na 10 za Hija, mwanzoni mwa Hija, nikawa nimepewa ilham. Yani angali mtoto mdogo hajajua mambo ya kupenda kama swaumu malipo yake ni kadhaa, aliofikishwa na Allah. Na sisi tunakumbuka tungali watoto tulikuwa tunapenda kuswaumu, mpaka kuna kipindi tulikuwa tunaswaumu, mzee anasema Abdul Hamid yuko wapi? Anaambia ameswaumu leo, anaita kula, ameswaumu leo. Sasa leo saumu gani? Mbona Abdul Hamid anaswaumu kila siku? Kwa sababu mzee pale mwisho mwisho alikuwa ameumwa zake sukari, akawa kuna walikataza kataza kuswaumu, kubaki baki na njaa sana. Sasa kwa anashangaa, sasa huyu anafunga kila siku, leo ni saumu au anaswaumu saumu ya Daudi. Kwa hiyo ni taufiki wa tukufu wa Kiislamu, mtu akiwa mdogo anaanza mambo kama haya. Watashaghaltu bitaqalluli min at'am, anasema nikajishughulisha na kuwa mchache wa chakula. Wa alzamtu nafsi sabra, nikalazimisha nafsi yangu kusubiri. Fastamarrat, nikaizoesha nafsi yangu kusubiri, ikaendelea hivyo. Washammartu walazamtu waalajtu sahar, Nikawa nimefunga nguo zangu na nikajali na nikajitahidi kuwa nalala nimechelewa, akawa ni mchache wa kulala. Na ulama ndugu si walivyo wachache wa kulala. Sheikh, nimesikia mmoja katika wanafunzi ambao si muongo ananiambia kama shekhe wetu Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqit analala kwa siku saa 4, saa 4 tu kwa siku. Saa zingine kwa wapi? Kwenye mpira, iko kwenye filamu, kwenye ligala, kwenye vitabu. Sheikh iko na chati, iko kwenye vitabu. Anasema walam aqna bifanni min alulum, sikutosheka na elimu moja. Iko namhusia mtoto wake, bal kuntu asma'u alfiqha walwa'dha walhadith wa atba'u zuhad. Anasema nilikuwa najilazimisha kusoma fiqhi na kusoma njia ya kutoa mawaidha na hadithi na nawafata kuwatembelea wenye kuipa nyongo dunia. Na hili ni muhimu sana kwa Uislamu, kumtembelea mtu mwenye anaipa nyongo dunia ili uchukue yale ambayo anayo. Thumma qara'tu al-lughata wa lam atruk ahadan mimman yarwi wa'iz, kisha nikasoma lugha ya Kiarabu, sikumwacha mtu hata mmoja ambaye anapokea hadithi na anatoa mawaidha isipokuwa nimemtafuta. Wala ghariban yaqdumu illa wa ahdur, pakija mgeni yote mjini kwetu lazima nihudhurie kikao chake. Wa atakhayaru alfadail, nilikuwa natafuta mambo ya fadila, mambo mazuri. Wa kuntu idha arada li amrani uqaddimu fi aghlab alahwal haqq alhaq, na nilikuwa nikitokea na mambo mawili mara nyingi nilikuwa nachukua lile la haki sana, nilikuwa nachukua lile la haki sana. Anasema fa ahsana tadbiri wa tarbiyati, shekhe wangu akapendeze hii Allah azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala akanipendezeshea mwenendo wangu na malezi. Wa ahrani ala ma huwa al-aslahu li, na akanichagulia yale ambayo ni maslahi kwangu mimi. Yani ukijikutana huko mtu katika dini ujue Allah alikuchagulia vizuri. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah akutakia khairi anakuweka kwenye dini. Wadafa ani al-a'daa wal-husad wa man yakiduni, Allah kanilinda na maadui na mahasidi na wenye kunifanyia vitimbi. Yani maana yake kuna watu ambao wanakuchukia, labda walimchukia baba yako na kuchukia na wewe, wanatamani usifaulu kwenye maisha yako, lakini Allah amenikinga na wote hao nikafaulu. Leo tunaugana, tunapelekana kwa wafumu, mtoto fulani awe mwenda wazimu. Kwa nini? Husta. Au wote Allah alimlinda al-Imam Ibn Jauzi. Wa hayya ali asbab al-ilm, Allah akaniandalia sababu za ilmu. Wa ba'atha ilayya al-kutuba min haythu la ahtasib, mwalimu akawa ananitumia vitabu wala sijaomba. Allahu akbar, bahati kubwa Sheikh. Mwalimu akawa anampa vitabu. Na mimi nakumbuka nilipofika mamlaka, Allah ameniletea mtu Msaudi akawa anipata vitabu, ananipa, sijamuomba wallahi, na maktaba yangu nyingi ni vya kwake yeye. Na hii ni hali ya Waarabu kwa kupenda dini, wanajitolea kwa wanafunzi wengi, lakini sasa wenye kuisoma vitabu wao wako wapi? Ni wadogo. Warazaqani alfahm wa sur'at alhifdh walkhat wa jawdat at-tasanif, Allah kaniruzuku fahamu nzuri na kuhifadhi kwa haraka na kuandika vizuri, kwa mwandiko mzuri. Na hii si sana kwa ulamaa kuwa na mwandiko mzuri. Ulamaa mara nyingi wanakuwa na mwandiko mbaya au baadhi yao, kama jinsi nilivyokuambieni kisa cha Safiuddin al-Hindi. Alikuwa katika wakati wa Ibn Taymiyyah, alikuwa na mwandiko mbaya sana, akawa na hesabu yeye ndio wa kwanza kwa mwandiko mbaya duniani. Safiuddin al-Hindi huyu ni katika ulama wakubwa, na kitabu cha usul fiqh nilikuwa nakisoma mpaka naishiwa. Allahu akbar. Aliwahi kufanya hata deba na Ibn Taymiyyah. Katika watu ambao wakafanya deba na Ibn Taymiyyah, yeye yuko miongoni mwao. Siku moja akaingia kwenye soko la vitabu, akutana kuna kitabu ambacho kina mwandiko mbaya sana kuliko wa kwake, akakinunua kwa bei kubwa. Akasema, eh bana, hichi kitabu sistahili kukinunua kwa bakhsin darahima maaduda, siwezi nikakinunua kwa dirham ndogo, na kipeleka sio kwa sababu ya kukisoma, ili iwe ni hoja kwenye maktaba yangu. Akija mtu akinitusi kama niko na mwandiko mbaya, namuonesha bana, wa kwanza ni huyu ananishinda. Nilipofika nyumbani sasa, nikiweka nimejiandaa, nimeweka hapo kuja kuchunguza vizuri, nikutana kitabu changu cha zamani nikiandika, nilikuwa nishakisahau. Allahu akbar. Anaendelea anasema Ibn Jauzi, yeye aliruzukiwa mwandiko mzuri, walam yauzni shay'an min ad-dunya, Allah tabaraka wa taala hakunijalia dunia maskini. Sikiliza ulama wa zamani, bal saqa ilayya min ar-rizqi miqdara al-kifaya wa azid, riziki yangu mimi ilikuwa ni inayonitosha na inaweza ikazidi kidogo, yani maana ni chakula ambacho kitanifanya niishi Sio kile cha ziada ambacho utakula vizuri unenepe, yani uwe kipulizo. Ilikuwa ni riziki tu ndogo ambayo inatoa njaa ingawa haimshibishi. Wa wadaa li min alqabuli fi qulubi alkhalqi fawqa alhadd, Allah kanijalia watu wakanikubali kweli zaidi ya jinsi walivyonikubali. Na hiyo ni haki, ni haki. Watu wa siyar wanakuambia Ibn Jauzi kwenye darasa lake walikuwa wanahudhuria watu wengine juu ya msikiti, juu ya plafo, hawaenei. Katika ulama ambao walihudhuria watu takriban, Imamu Dhahabi aliwataja, alikuwa anahudhuria kwenye darasa lake takriban watu 20,000. Katika mashekhe wa leo ambao nimesikia muhadhara yake walihudhuria watu 20,000 au 30,000, Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Qarni, kutokana na uslub na don ya kuzungumza. Wa awqa'a kalami fi nufusihim fala yartabuna bisihhatihi, Allah tabaraka wa taala kaweka maneno yangu kwenye nafsi za watu wakawa hawanishakii ukweli wake. Waqad aslama ala yadayya nahwa 200 min ahli dhimma, nimewasilimisha takriban watu 200 katika Wakristo. Qala adh-Dhahabi fi siyar a'lam an-nubala, fi siyar a'lam an-nubala. Qala sibtihi Abu al-Muzaffar fi mir'ati az-zaman. Ibn Dhahabi amenukua maneno anasema, sami'tu jaddi ala al-minbar yaqul, nimesikia babu yangu Ibn Jauzi anasema kwenye mimbar, bi usbu'i hataini au bi usbu'ayya hataini katabtu alfa mujallad. Anasema Ibn Jauzi, hivi vidole vyangu viwili hivi nimeandikaga vitabu alfai mujallad, vitabu 2000 naandika. Leo kuanzia asubuhi nilikuwa naandika hivi, nasikia vidole vyangu vimechoka sana, jiulize au labda nilikuwa naandika aje. Wataba ala yadayya 100,000, watu ambao wametubia, Waislamu ambao kwa wafanya maasi wakatubia kupitia mimi Ibn Jauzi ni 100,000. Ya subhanallah. Waslama ala yadai 20,000, walislimu watu 20,000 wakafiri wa Kristo. Wakana yakhtimu fil usbu. Ibn Dhahabi kwa msifia, alikuwa anamaliza Qur'ani yote kwenye wiki moja anamaliza Qur'ani yote. Subhanallah. Vitabu kwa soma aje? Wewe pia ukisoma vitabu sana utaona Qur'ani unaifanyia upungufu. Wala yakhruju min baitihi illa ila aljumaa au almajlis, alikuwaga hatoki kwake, ilikuwa wakati wote ni kwenye maktaba, kwenye vitabu. Alikuwa hatoki kwake isipokuwa labda akienda Ijumaa au akienda kwenye kikao cha elimu, kwenye darsa. Maana yake hatoki kwake kwenda kwenye tizi, hatoki kwake kwenda kwenye ligala, hatoki kwake kwenda kwenye kazini, haendi kutafuta pesa, haendi. Sheikh ashakwambia kwamba riziki yake ilikuwa ni chakula kidogo ambacho akimshibishi. Anaendelea anasema Imamu, haya maneno ya Imamu Dhahabi. Turudi huko kwake Ibn Jauzi, anasema walaqad taba fi majlis akthar min 100,000 waqad qata'tu akthar min 20,000 salifin mimma yata'annahu aljuhal. Anasema kwa yani maana yake nilikuwa ni mtu wa da'wa kwa ulimi na kwa mkono, nimefikia hatua ya kukata vitu vya uovu ambavyo walikuwa wanatumia watu, yani ulama walikuwa wanatumia mujahidin bilisanihim wa aidihim, walikuwa wanafanya juhudi kwa ulimi na kwa mkono. Anasema alikata vitu vya yani vitu vya uovu, yani vitu vya wareji kwa leo makhanisi, vile ambavyo wanatumia kujipendezesha, yana waona anapambana nao mjini, hawaachi hivi hivi. Sheikh mawaidha tu anaweka na vitendo. Sheikh wetu Sheikh Yahya bin Uthman, Allah muhifadhi, huyu ni katika watu ambao naitakidi kama ni mazuhad, wala uzaki ala Allah ahada, wala simsifu mtu yote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yeye akikutana mwanamke kavaa vibaya, unaona anabadilika na nguruma, tazama yuko na majini, ana nguruma Sheikh, sio uovu huyu, hataki Sheikh. Na Ibn Jauzi alikuwa hivyo. Anasema Ibn Jauzi, anasema huko chini, huwa nahiya muqaddam al-unuq min ladun muallaq al-qurat, ni hii sehemu ambapo wanakaga nani karibu na shingo wanakaga mahereni wanawake. Qala Sheikh Ali Tantawi fi muqaddimati Sayd al-Khatir. Sheikh Ali Tantawi yule Sheikh wa Sham, huyu alikuwa ni alim mkubwa. Anasema ay kama yasna'u al-mukhannithuna al-yawm min tarjil ash-sha'r wa taj'iduhu wa talmi'uhu, min tarjil ash-sha'r wa taj'idihi wa talmi'ihi wa ta'tirihi wa hamlu al-misht wa tashabbuh fi dhalika bin-nisa.
Ni yale mambo ambayo wanafanyaga kwa leo wanaume wanawake wanajipendezesha, wanachanua nywele zao kama wanawake. Alikuwa anazifuruka Ibn Jauzi akutana nao. Walaqad kuntu aduru ala almashayikh li sama'i alhadith, nasema nilikuwa natembelea mashaikh kusikia hadithi, fayaqta'u nafasi min aladwi lialla usbaq. Anasema nilikuwa nafanya tizi, yani nikimaliza ile darasa naenda nakimbia kwenye darasa lingine, nikimaliza nakimbia kwenye darasa lingine, mpaka kuna wakati pumzi zilikuwa zinaniishia kwa sababu ya kukimbilia madarasa. Ya subhanallah, leo sio kama wakati wa Ibn Jauzi kukimbia kwenye, unaenda kwenye shekh fulani wa hadithi, shekh fulani wa fiqh, shekh fulani wa lugha, sio hivyo. Ya watu haya yako Saudia, Saudia pale haram utaona pako viti vya mashekh tofauti. Tukimaliza kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hadithi, tunakimbilia kwa Sheikh Suleiman Ruhail fiqh. Tukimaliza tunakimbilia tena fiqh kwa Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqit, tunakimbilia kwa Sheikh Shanqit tafsiri, tunakimbilia kwa shekhe mwingine lugha, tunakimbilia kwa shekhe mwingine Qur'ani. Leo uko zako nyumbani, ni mtandao tu pap unajiwekea. Hili darasa limenipita, weka hapo na kalamu yako, juisi yako, chai yako, kahawa yako, lakini watu hawafuatilii. Gisi elimu inavyozidi kuwa nyepesi ndio gisi watu wanazidi kuiacha. Allahu akbar. Ibn Jauzi anasema nimekuwa nakimbia Sheikh, kukimbia darasa mpaka pumzi inaniishia, nakosa pumzi, anakimbia mpaka pumzi inaisha. Leo pumzi inatuishia wapi? Kwenye mpira. Anasema wa kuntu usbih wa laysa li ma'kul. Sikia sasa, ona maisha mazuri sasa. Nilikuwa nafikia asubuhi, nafikia siku sina chakula. Wa laysa li ma'kal, inafika siku sina chakula. Wa umsi wa laysa li ma'kal, inafika mpaka usiku. Yanaamka asubuhi sina chakula, inafika usiku sina chakula. Ma adhallani Allahu limakhluqin qat, lakini namshukuru Allah hakunidhalilisha kwa mtu hata siku moja. Yani pamoja na njaa yangu, mtu akiwa na njaa anakuwa anadhalilika, ndio anasema uongo, ananyosha nyosha mkono. Yeye anakuambia hapana. Lil fuqara al muhajirin alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya'u min at-ta'affuf, yahsabuhum al jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nas ilhafa. Watu wema Allah anawasifia waombaji ombaji, Sheikh. Walakinahu saqa rizqi lisyanati irdi, anasema Allah alikuwa ananiletea tu riziki kwa kutakasa heshima yangu, yani inakuja sijaomba. Riziki ikikujia unaomba ni uzalili, lakini mimi tu watu wananiletea hata sijaomba. Walau sharahtu ahwali la tala sharh, nikizungumzia hali yangu hatutoki hapa. Wa ha ana qad tara ma alat hali ilai, na wewe mtoto wangu unaona hali yangu nilivyo, baba yako hapa nimefikia, usizani kama nimekuwa napupia dunia kuanzia ujana wangu, ilikuwa ni elimu tu. Wa ana ajma'uhu laka fi kalimatin wahidatin wa hiya qawluhu ta'ala, kwa kifupi na kukusanyia maisha yangu yote kwenye neno limoja, kwa kauli ya Allah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mkimwogopa Allah tabaraka taala atakuelimisheni Allah tabaraka taala. Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lami Nubala anamsema, bismillah, anamsema Ibn Jauzi kwa kifupi. Imamu Dhahabi tumsikie sasa kwenye Siyar A'lami Nubala ni juzuu ya 21 karatasi ya 367 kwenye chapa ya Risala. Amtarjama Imamu Ibn Jauzi anasema Abu al-Faraj Ibn al-Jauzi Abdurrahman Ibn Ali الشيخ الإمام العلامة الحافظ المفسر شيخ الإسلام مفخر العراق جمال الدين أبو الفرج عبد الرحمن ابن علي ابن محمد ابن علي ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن حمادي ابن أحمد. Anafika kwenye ukoo wa Abubakar, ni katika wajukuu wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abi Bakr Siddiq al-Qurashi. Alikuwa ni sheikh. Ibn Jauzi alikuwa shafikia usheikh, kwa sababu sheikh na yeye ni daraja. Watu leo tunajipajipa tu daraja, sheikh fulani, sheikh fulani, shavaa kilemba, sheikh fulani, ashasema sema Kiarabu kutoa mawaidha, sheikh fulani. La, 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 la. Alikuwa ni imamu, alikuwa ni mjuzi sana, alikuwa ni hafidh, alikuwa ni mufassir, alikuwa ni shekhi wa Uislamu. So sheikh, yani shekhi wa Uislamu. Hii ni sifa hawaibuki watu hivi hivi. Tungepata wakati tungesema maana Sheikhul Islam, lakini siku nyingine inshallah. Alikuwa ni fahari ya kijiji cha Iraq. Kisha akamtarjuma ukoo wake wote, akafikia kusema sehemu ambapo vitabu alivyoandika, na akasema wulida sana 9 au 10 wa 500, wulida sana 9 au 10 wa 500, alizaliwa mwaka wa 510 au mwaka wa 509. Aha. Aya, kisha kaendelea anasema walam yarhal fil hadith, hakubahatikiwa kusafiri kwa sababu ya kutafuta ilmu ya hadith. Lakinahu indahu musnad al-Imam Ahmad wa tabaqat ibn Sa'd wa tarikh al-Khatib wa sahihani wa sunan al-arba' wal hilya, lakini iko na vitabu vya hadithi ambavyo alifaidika kwavyo, hivyo alivyovitaja. Kisha kaendelea anasema wantafaa fi alhadithi bimulazamati ibn Nasir, amenufaika kwenye elimu ya hadithi kumlazimisha ule shehe wake ambaye tumemtarjuma leo kidogo, alikuwa ni katika watu wa sunna, Ibn Nasir. Kisha kaendelea anasema akazungumza watoto wake ambao walichukua elimu. Akaendelea anasema wakana ra'san fi tadhkir bila mudafaa, alikuwa ni katika kichwa cha watoaji wa mawaidha bila ubishi. Yaqulu an-nadhm ar-ra'iq, alikuwa anatoa mashairi mazuri ya kwake yeye, wanathr al-faiq badiha, na alikuwa yani manake alikuwa anatoa mashairi sio ya achukua watu wengine na ya kwake yeye ametunga tena mazuri kweli. Wayushibu wayujibu wayutribu wayutnibu walam yati qablahu wala ba'dahu mithluhu. Anasema alikuwa anatoa mawaidha kabla yake na baada yake hapakuja mtu kutoa mawaidha kama yeye. Fahuwa hamilu liwa'i alwa'z, bendera ya kutoa mawaidha alikuwa ni ya kwake yeye. Walqayyim bifununihi, alikuwa amesimamia njia za kulainisha roho za watu kwenye mawaidha. Maa shakli alhasan, na alikuwa ni mzuri. Ibn Jauzi kama jinsi nilivyowahi kuambia, alikuwa ana uwezo wa kutoa mawaidha, anachekesha watu wakati huyu huyu mmoja, baadaye anawaliza wote kwenye mawaidha. Na alikuwa na sura nzuri, wa sauti tayyib, na sauti nzuri, walwaqi' fi nufus, sauti yake alikuwa akizungumza inafika kwenye roho. Wa husni sira, alikuwa na sira nzuri. Wa kana bahran fi tafsir, alikuwa ni bahari kwenye tafsiri. Alama fi siyar wa tarikh, alikuwa anajua sana sira za watu na tarehe, masahaba, mitume. Mausufan bi husni alhadith, alikuwa tena mazungumzo yake ni mazuri mazuri, ana vipondo vipondo, maneno makali makali. Wa maarifati fununihi, alikuwa anajua mausufan bi husni alhadith, manake inavyoonekana alikuwa anajua hadithi nzuri nzuri na kujua fani za hadithi. Faqihan, alikuwa ni faqihi. Aliman bil ijma' wal ikhtilaf, alikuwa anajua ijma', masala ambayo wamekubaliana kwa hiyo ulama na masala wametofautiana. Jayyid almusharaka fi tibb, hata elimu ya kidaktari kidogo alikuwa aligusagusa. Na Imam Shafi anasema hakuna ilmu nzuri baada ya elimu ya dini kama elimu ya udaktari ya uganga. Dha tafannunin wa fahm wa dhaka wa hifdh wa istihdar, alikuwa iko na hifdhu ya nguvu na alikuwa anakumbuka sana. Wa ikbabin ala aljam wa tasnif, aliandika sana. Maa tasawuni wa tajammul, na alikuwa anapenda kupendeza. Wa husni shara wa rashaqat alibara, na maneno yake yalikuwa ni mazuri mazuri. Wa lutfi alshamail, na alikuwa na sifa nzuri na story nzuri. Wa uswafi alhamida wal hurmatu wafi, mpaka endelea kusema mpaka akafikia kusema hivi, ma araftu ahadan sannafa ma sannafa, simjui mtu ambaye ameandika kama jinsi alivyoandika yeye. Nakumbuka maneno ya mwanzo amesema Ibn Jauzi akajisifu akasema kwamba bwana, vitabu vyangu mimi ukijihimiza navyo hautahitaji vya wa kabla hata vya wa baada. Ibn Dhahabi anapiga jeki.
Tuwfi abuhu walahu thalathatu a'wam, baba yake amekufa na yeye kuna miaka 3. Eti qarrabathu ammatuhu wa aqaribuhu, shangazi yake, nilikuwa nimesema ammi yake, shangazi yake ndio akawa farabbathu, afwan, farabbathu ammatuhu, nilikuwa nimesema ammi yake lakini shangazi yake, farabbathu ammatuhu, shangazi yake ndio alimlea. Wa aqaribuhu kanu tujaran fi an-nuhas, ndugu zake walikuwa ni wafanyabiashara wa vyuma. Kwa hiyo hao ndio walimsaidia katika elimu yake. Kisha endelea anasema thumma tara'ra'a thumma lamma tara'ra'a hamalathu ammatuhu ila ibn Nasir faasma'ahu al-kathir. Kisha alipoanza kuwa mkubwa ami yake, alipoanza kuwa mkubwa shangazi yake akafanya mpeleka kwa Sheikh Ibn Nasir, ndio akaanza sasa kuchukua elimu kwake. Anasema faasma'ahu al-kathir wa ahabba al-wa'd, akapenda elimu fani ya kutoa mawaidha bado angaliki mdogo. Fawa'adha an-nas wa huwa sabiy, alianza kutoa mawaidha angali mdogo. Thumma ma zala, akaendelea kusema maneno ambayo huenda hatahitaji sana. Alipofikia akasema alimlazimu shekhe wake mpaka shekhe wake kafa. Kisha hapa ndo mahali shahid, eti madruban biraunaqi wa idhahi almathal kamaluhu fi izdiyad wa ishtihar, akazagaa sana Ibn Jauzi ila amata rahimahullah, mpaka alipokufa Allah mrehemu, wasamahahu. Alipokufa aliendelea katika ilmu mpaka alipokufa Allah amrehemu na amsamehe. Kwa nini unamwambia maiti msamaha? Falaitahu lam yakhudh fi ta'wil wala khalafa imamahu, laiti asingeingia katika masala ya kupindisha dalili, masala ya asifati ya watu wa bid'a, hasinge mukhalifu imamu wake Ahmad bin Hanbal, kwa sababu alikuwa ni Hanbali. Laiti hiyo ndio dosari alitia. Mmesikia kama alimuita Ibn Jauzi ni mubtadi'? Hajamuita. Hivi ndio kisi ulama walivyo, na ndio tunakuwa tunadia vijana sana sana, chunguzeni watu mnaoita watu wa bid'a. Ulama walikuwa na tawarru sana, walikuwa wanachungilia hili jambo sana, wanatazama kwa umakini. Wote zama tu watu ambao masalafu wa kwanza ni mubtadi', tutani wale walichupa mipaka kina Bishr Marisi, kina Al-Jahidh na wengineo wa maajabu ajabu. Ni wadogo sana kutana eti huyu mtu ni mtu anaitwa mtu wa bid'a, na yeye ni katika watu ambao walikuwa na bid'a ndogo, ni wadogo sana. Kuna rekodi moja nitaileta insha Allah darasa litakalokuja. Sheikh Al-Albani alikuwa yuko na mukhasama kidogo na Saqaf. Saqaf ni mtu mmoja anapenda uashaira, katika mashekhe wa kileo alikuwa na mzozo sana Sheikh Al-Albani, ajafa angali kihai. Kwenye YouTube unaweza kumpata Saqaf. Anapenda hadithi na anashiriki kwenye hadithi, lakini alikuwa katika Ashaira. Basi akawa iko na anamsumbua sana Sheikh Albani, ubishi bila dalili, bila fahamu. Ikawa mtu mmoja katika watu wa Makka akampigia Sheikh Al-Albani simu, anamuuliza kuhusu rai yake kuhusu Saqaf. Sheikh Al-Albani alikuwa amekasirika sana kuhusu Saqaf alimuuzi, akasema maneno mazito sana, akasema innahu khalafi salafi khalafi, yani khalafi ash'ari mu'tazili khalafi, akusema salafi, akasema innahu ash'ari mu'tazili khalafi wa kullu bala'in fihi. Huyu Saqaf amechanga madhehebu zote za bid'a, kwenye Mu'tazila yumo, kwenye Ash'aria yumo, katika madhehebu ya waliochelewa ya kupinga masalafu yumo, na balaa nyingi ziko kwake. Akamwambia mbona amehakikisha kitabu cha Ibn Jauzi? Akafanya sema Ibn Jauzi ni kama yeye. Kama Sheikh Albani hapo ilikuwa amekasirika pako munaza baina yake yeye na huyu Saqaf. Kwa hiyo tuko Islamu inabidi tujitahidi sana tuwe waadilifu. Nitatoa swali limoja tu lisilozidi.
Kama swali lipo, naona watu wanapandisha mikono, ungeuliza.
Naam Sheikh. Barakallahu fikum. Naona kuna ndugu yetu hapa alikuwa aliandika mwanzo anauliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, watu wanaenda kusoma kwa njia ya frode, ni aje hapo sio makosa?
Naam. Watu kwa njia ya fraud bila shaka ni makosa. Kwenda kusoma kwa njia ya fraud bila shaka ni makosa. Inabidi mtu ajitahidi sana aende kwa njia salama. Unanunua burse, una iba burse isiyokuwa ya kwako, hiyo ni vibaya. Elimu inakuwa haina manufaa. Jitahidi usome masomo ya dini, upate cheti chako uende. Kwa zamani ilikuwa ni ngumu, lakini hivi peshakuwa wepesi, masomo ya dini yashakuwa mengi, na bila shaka ukituma burse ya masomo ya dini inakuwa ni vizuri, inatangulizwa sana kuliko ya kizungu. Watu wakawa wanadanganyika kama ya kizungu ndio inatangulizwa. Ya kizungu ilikuwa inachukuliwa kwa sababu palikuwa hakuna za dini. Kwa hiyo ushauri wetu tunawaambia watu wajitahidi kukupia kusoma dini, kisha waende katika masomo hali ya kuwa kuna cheti cha ukweli. Wallahu aalam.
Naam, barakallahu fikum. Naona ndugu zetu ambao wamepandisha mkono wanakaribishwa inshallah. Kwa yule ambaye alimtangulia mwenzake anakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ustazi, mimi niko na swali. Je, itikafu unafanya tu mwezi wa Ramadhani ama baada ya Ramadhani inafaa kufanya itikafu? Na itikafu inafaa kwa mwanamke? Na swali langu la pili, kuna hadithi moja anasema hivi, Ibni Zina la ngoja ngoja nikumbuke. Nakumbuka hiyo hadithi inasema hivi, la yadkhul jana ibni zina, yaani haingii peponi mtoto wa zina. Vipi mtoto wa zina anahukumiwa dhambi zenye hakufanya? Kutokana katika Qur'ani pako aya inasema ya kwamba wala taziru huzirati huzira ukhra, na hakuna ambaye atakayebeba mzigo wa mwingine. Barakallahu fik.
Wa iyaki wa iyaki. Ama swali lako la kwanza, kwa kweli dada yetu Furqana bintu Ahmad kwa maswali yake mashaallah mazuri mazuri ya kielimu, inaonekana kama ni anapenda elimu. Allah mjaze khair. Ama kuhusu itikafu, itikafu inapendeza kumi la mwisho wa Ramadhan. Na Mtume swalla salam aliwahi kufanya itikafu siku 20 za Ramadhani alipo ile Ramadhani yake ya mwisho, na hiyo ni dalili ya utukufu wa itikafu. Na unaweza kufanya itikafu baada ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa analipa itikafu, ikimpita kwenye Ramadhani anailipa kwenye Shawwal. Kwa hiyo itikafu si hasa Ramadhani, unaweza kufanya hata nje ya Ramadhani siku zi unataka, sema tu usifanye mwaka mzima kwenye itikafu. Hiyo ni habari za kisufi. Na pia ulama pia wanatofautiana, je, ni sharti ya itikafu huwa mwenye kuswaumu? Kinya itikafu ni sharti uswaumu? Wana ikhilafu kubwa, lakini inavyodhihirika wallahu aalam kama sio sharti kwenye itikafu mpaka uwe na swaumu. Unaweza ukaswaumu, unaweza ukaingia kwenye itikafu bila swaumu, na ukiingia itikafu kwa swaumu ndio bora zaidi. Na wanawake pia wanaruhusiwa itikafu. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio lazima kuingia itikafu msikitini mwanamke, kwa sababu itikafu inafanywa msikitini, hapana kufanywa nyumbani, kama kisa Allah alivyosema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwabashir, msikutane wake zenu na nyinyi mko kwenye itikafu msikitini. Kwa hiyo mwanamke anaweza kufanya itikafu msikitini bila maharimu peke yake, pakiwa pameaminika na fitna. Na anaweza kufanya itikafu na mume wake, mume akawa sehemu ya wanaume na yeye mwanamke akawa sehemu ya wanawake, hapana kuwa pamoja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati aliwahi kuingia itikafu, kisha Aisha radhiallahu anha naye, kwa sababu itikafu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaweka vinyumba, yani hata leo ushaona itikafu za leo wanaweka vishuka, kanyumba kako kama shuka shuka, kanyumba kashuka hivi unaweka kule nyuma. Ushaona kwenye itikafu za leo wanafanya, hata wakati wa Mtume ilikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wamtengenezee kinyumba chake cha shuka cha itikafu, wakamtengenezea kwa ni Ramadhan, na Aisha naye akatengeneza cha kwake na akaingia. Hafsa akaona asichelewi, rafiki yake huyo, rafiki yangu nisimwache rafiki yangu peke yake, acha nishiriki naye. Na yeye Hafsa naye akatengeneza kinyumba karibu na Aisha cha itikafu ndani msikitini. Mgomvi wao ambaye ni Zainab akaona la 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 la, hawa watu wanataka kuibuka, wanataka kuchukua mapenzi kwa Mtume zaidi yetu, wanataka kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni cha Mungu kuliko sisi. Na yeye akafika na ika cha kwake Zainab. Mtume alipoona vile vijumba vimekuwa vingi akauliza cha nani na cha nani? Walipomwambia hichi ni cha Hafsa, cha Aisha, cha Zainab, akaona albirra turidna. Mtume akafanya watuhumu. Akaambia hivi kweli wake zangu mnakuja hapa itikafu kwa ucha Mungu? Hapana. Pasueni vyumba vyote, bomoeni na changu bomoeni, sifanye itikafu hivi sasa. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alielewa kwamba hapa ni wivu na kupirikishana, wala sio itikafu. Kwa sababu aliona nyumba ya Hafsa na Aisha, hizo mbili zingekuwa sawa, inaeleweka. Ya Hafsa na Aisha inaeleweka kwa sababu ni marafiki na nini, lakini Zainab sio rafiki yao, wako na ugomvi sana, wako na ugomvi fulani, sio rafiki yao. Akafika anaona kama hapa si kwa sababu ya Allah, akafika anasema bomoe. Mtume akafika analipa itikafu yake nje ya Ramadhan, mahalu shahid. Ama kuhusu hadithi ya la yadkhulu aljannata waladu zina, hata ingia peponi mtoto wa zina, na Allah anasema la taziru waziratu wizra ukhra, hata beba mzigo mwingine mwingine. Na kwenye sehemu nyingine wa intadu muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Ukimwita mtu siku ya Kiyama kuna mzigo wako umekuzidi wa madhambi, ndugu yako wa karibu, mpenzi wako kweli kweli, akusaidie mzigo, hataweza kukusaidia mzigo, hata wewe baba yako au mama yako. Inakuwa vipi mtoto wa zina achukue madhambi ya baba na mama? Jibu ni kwamba hadithi hiyo ni sahihi wala ipingani na aya. Kuna baadhi ya watu wanakimbilia kurudisha hadithi kwa kudai kwamba inapingana na aya, lakini kutokana na ufahamu wake mdogo. Naam, Aisha radhiallahu anha aliposikia hii hadithi akakataa, akatoa dalili wala taziru waziratu wizra ukhra, hii Mtume hakusema, lakini Aisha amezungumza ala hasabi dhanniha, kutokamana na dhana yake. Lakini wana wa hadithi baada ya kuikalia hadithi wakaona inawafiki regli za hadithi, kama Sheikh Al-Albani amesahihisha silsilati as-sahiha. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi, lakini maana yake wala zina hapa ni mwenye kupenda zina, kwa sababu tumeelewa kwenye sheria ya Kiislamu mtu ambaye anapenda kitu kuitwa mtoto wacho, au mtu mwenye kukilazimu kitu kuitwa kama ni mtoto wa kile kitu. Mfano wabnu sabili, mtoto wa njia. Mtoto wa njia ni msafiri, sio kama njia imezaa. Banu dunia, watoto wa dunia, sio kama eti dunia imezaa, ni wapendaji wa dunia. Kwa hiyo hapo wala duzina ni mwenye kupenda zina. La yadkhulu jannata wala duzina, hatoingia peponi mtoto wa zina, yani mpendaji wa zina, mwenye kupenda zina sana hatoingia peponi mwanzoni, hatoingia peponi mwanzoni. Kama alikufa ni Muislamu lakini mzinifu sana, ataingia amechelewa. Au Allah tabaraka wa taala anza kuwa na vitendo vyake vingine vizuri ambavyo watu wengine hawana navyo, akamsamehe akaingia mwanzoni. Lakini hii hadithi yazungumzia majority, wengi wapendaji wa zina hawaingii peponi mwanzoni, hawaingii peponi mwanzoni wakiwa ni Waislamu, watachelewa sana kuingia peponi. Hii ni dalili ya kuonyesha hatari na uvurugu na majanga ya zina. Inatosha tu zina kuwa na adhabu kaburini na adhabu duniani na adhabu akhera. Ni madhambi madogo sana kukutana kuna na adhabu sehemu zote tatu. Ima utakutana na dhambi labda ni adhabu hapa duniani umesameheka, au dhambi iko na adhabu kaburini umesameheka. Lakini kukutana na dhambi imekusanyika adhabu yake duniani na akhera na siku ya Kiyama, hiyo inakuwa ni dhambi ya maajabu. Zina hapa duniani unaibwa kwenye familia yako. Zina hapa duniani unaumwa magonjwa. Zina hapa duniani katika adhabu zake unakuwa uko mdhalili, unakuwa huna heshima, huheshimiki, unapoteza shakhsia yako, utu wako. Hayo yote ni majanga na madhambi ya zina.
Kaburini adhabu yako ni kuchomwa sehemu za siri, kama ilivyothibiti kwenye hadithi alipokea Imam al-Bukhari. Wazinifu kaburini mwao watakuwa wanachomwa tupu zao, wa kike na wa kiume, na siku ya Kiyama ni annaru nar, moto moto. Salama na Allah, Allah tusalimishe. Wallahu a'lam. Kwa ni swali moja, hata ni la mwisho.
Naam Sheikh, shukran sana. Naam, na zetu Rashmia anakaribishwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Shehe, mimi nilikuwa na swali ile inasema kwamba yani kitu utakachokipenda kwenye moyo wako basi utarithi hicho. Kama utakuwa unampenda kafiri basi na utakuwa miongoni mwao. Sasa ingawa kama kwenye familia yako itakuwa kuna wale ambao sio Waislamu na ukawa na mapenzi nao, je, utakuwa miongoni mwao? Na ingine ni hivi, kwa wanawake ambao tuliambiwa tuhifadhi ni sauti zetu, inajuzu mwanamke kwenda kufanya musabaka? Na lingine kuhusiana na hii darasa ambayo leo tulisema kwa kutafuta elimu, yaani unaweza ukasikia kama rafiki yako akwambia hivi, wewe unaweza kulala mapema ili asubuhi uamke shule ama uamke kwenye kazi, alafu utapata madarasa. Yaani kuikaa kwenye Zoom ama kwenye vikao hadi saa zinarefu inakuwa sio vizuri, unakuwa ni kujichokesha bure. Unamwambia nini, unamshauri nini mtu kama huyo ili aweze kurudia kuwa katika vikao vya dini? Allah wabariki.
Kwa kweli sauti yako nilikuwa nasikia bishikil anfus, kwa uchovu wa nafsi. Kuna mengi ambayo yamenipenyeza kweli. Sauti yako iko kwa mbali sana.
Yaani nasema hivi, inajuzu kwa mwanamke kwa kusi tuliambiwa tuhifadhi sauti zetu, kwa mwanamke kwenda kufanya mswabaka, kushiriki mswabaka, kwa sababu wengi wao ukienda kufanya mswabaka lazima utarepeza sauti ama utakodoa sauti nini ili kisomo chako kiweze kutoka vizuri. Inajuzu kwa mwanamke kufanya hivyo? Na kwa kuwa tuliambiwa kwamba ukiwa wewe una mapenzi ya kupenda ambao sio Waislamu, unawapenda ni makufari. Sasa baadhi ya familia yako ikawa wako ambao sio Waislamu, ukawa kweli una yale mapenzi ya kuwapenda, je, unakuwa miongoni mwao? Na nyingine ni kuhusiana na hii darsa ambayo uliotoa, unaweza ukawa unakurubia kuikaa kwenye vikao vya dini, aidha Zoom ama kuenda katika vikao vingine tofauti. Sasa ikatokea kuna rafiki yako ambaye ama familia yako, baadhi ya familia zako akwambia, sasa we unakuwa unaikaa katika vikao vya dini mpaka masaa yanarefa, unakutana lao na kawia, asubuhi unaamka mapema hivyo. Wanakuambia we lala, kama ni kutafuta kwenye ma YouTube ma video ya dini utafuatilia, lakini hapana kuwa unaika kwenye vikao kama hivyo na masaa yanarefa. Unamshauri nini mtu kama huyo?
Ama kuhusu mwanamke kufanya musabaka, inajuzu haijuzu? Mwanamke inajuzu kufanya musabaka, mwanamke kusoma mbele ya wanaume Qur'ani inajuzu, lakini tu asiregezi sauti yake mpaka ikafikia hatua ya kutamaniwa. Fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, msiregezi sauti zenu wakatamani wenye kwenye nafsi zao pakuwa maradhi. Simu yangu itazimika na sintorudi, itakuwa ndio mwisho. Tutakutana siku nyingine, maswali yako hayo yanukuliwa na Sheikh na ustazi wetu mpendwa Imran, tutayakamilisha, maana ni maswali nyeti. Ala kulli hal, mwanamke kufanya musabaka inakubalika hata mbele ya wanaume. Cha muhimu tu asiregezi sauti mpaka wakaitamani wenye nafsi zao ziko na magonjwa, lakini anaweza kasoma sauti